Hizi sio mbio za kawaida za marathon. Hapana, ni mbio zilizoandaliwa kwa ajili ya kumbukumbu ya miaka 30 tangu kuangushwa ukuta wa Berlin. Siku kama ya leo miaka 30 iliyopita, wanaharakati wa haki za binadamu waliwalazimisha viongozi wa wakati ule wa iliyokuwa Ujerumani Mashariki kusalimu amri. Ilikuwa ni Oktoba 9 mwaka 1989 ambapo watu 70,000 waliteremka mitaani mjini Leipzig kudai uhuru na demokrasia. Kinyume na hofu zilizokuwepo, vikosi vya usalama vya iliyokuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani GDR havikuingilia kati. Maandamano makubwa kama hayo hayakuwahi kuitishwa hapo kabla na pia hayakuwa yakiruhusiwa Ujerumani Mashariki. Mji wa Leipzig ulikuwa wa pili kwa ukubwa katika GDR ya zamani baada ya Berlin Mashariki. Katika miaka ya 80 mji huo uligeuka ngome ya upinzani dhidi ya utawala wa kikomunisti. Serikali ya GDR iligubikwa na mzozo mkubwa wa kisiasa na kiuchumi mwaka 1989, miaka 40 tangu nchi hiyo ilipoundwa. Watu wengi zaidi walijaribu kuihama nchi hiyo na vuguvugu la wanaopigania haki za binadamu likazidi kuungwa mkono. Katika wakati ambapo Mikhail Gorbachev ameanzisha utaratibu wa mageuzi makubwa katika ile iliyokuwa ikijulikana kama Soviet Union, na wakati huo huo mataifa ya kambi ya mashariki mfano Poland na Hungary kuanza kuacha milango wazi, kamati kuu ya kisiasa ya GDR iliyokuwa ikiongozwa na Erich Honecker ilipinga aina yoyote ya mageuzi. Mwezi mmoja baada ya maandamano ya Leipzig kuanza, Novemba 9 mwaka 1989, ukuta wa Berlin ukaporomoka.